Apology zake. Can there be apology without justice? Nataka niwaulize, kunaweza kuwa na apology bila justice? Can there be forgiveness without justice? If you want us to forgive you, Kasongo, if you want us to accept your apology, you must do justice to the families of the victims of abductees. Wale watoto waliuawa, lazima upatiane justice if you want us to accept your apology. Ningeomba kwa heshima sana nimpatie nafasi moja tu awasalimie.
Bishop, the only legal deputy president of the Republic of Kenya, Riggy G, my MP, Mheshimiwa Mukunji, and the whole congregation, good afternoon. Salimia mwenzako, mwambie umesalimiwa na WANTAM movement. Vile tu wakili amesema, my name is, mimi ni yule mtoto wa Embu alichukuliwa na Kasongo, na maisha huko pale tulikuwa ilikuwa mbaya. We were beaten, we were deprived food, you were sleeping naked for 17 days. And as a Gen Z, we need the next government isikize watoto. And I believe with Riggy G kwa the dereva position, then he will take us to that position. And as a Gen Z, I'm also fighting for Gen Zs in Embu County. Nitajitolea hata nipate kura mbili, nitasimama katika kiti ya Senator Embu County. Na naomba Riggy G anisupport as a small boy, but at the same time, the abduction ilifanya tupitie magumu. We were to come with the other two boys who were abducted. Kavuli aliniambia alifukuzwa kazini kwa sababu ya abduction, so hana pesa ya kukuja huku. Moteti at the same time, ule wa Chuka, yeye pia alifukuzwa kazi. And even myself, I'm jobless because of the abduction. Walisema hawatutaki tuondoke. So mi naomba to those leaders of good governance, tafadhali tupatieni kazi. I can also work for the legal deputy president of the Republic of Kenya and also for my MP Mukunji. Huyu MP nimemuinulia mikono, alinipigania huko Embu, na give him a love of applause. Asanteni sana. Thank you so much.
Asante. Nikimalizia, nyinyi ndio mlituma huyu baba ya Methu aende akaimpeach Mheshimiwa Rigathi. Inyuĩ nĩ mwamutumite. Nyinyi ndio mlituma mheshimiwa hapa aende aka.